Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji Hussein Bashe amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kuweka ndani na kuwafungia mashtaka viongozi wa vyama vikuu vya ushirika na viongozi wa maghala ambayo wanajihusisha na uhujumu wa zao la korosho nchini. Akitoa agizo hilo jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa wadau wa tasnia ya korosho kwa siku mbili, ambapo amesema Tanzania imebadilika na kwenda katika mfumo wa TMX kuendana na mafanikio yatakayowanufaisha wakulima pamoja na taifa.
Kwetu kama nchi, zao la korosho ni moja ya zao muhimu sana, lakini taifa hili ukizungumzia mabadiliko ya mifumo ya mauzo, mimi sikuwepo 2017 kama sikosei, 2007 wakati wa kuanzishwa stakabadhi ya ghala 2007, mabadiliko ya majaribio ya kwanza ya kwenda kwenye mfumo wa stakabadhi ya ghala yalianzia ukanda wenu, hasa huko Mtwara na maeneo mengine. Na sasa hivi tumeenda kwenye mabadiliko mengine, tumeenda kwenye mfumo wa TMX. Kwa hiyo jambo lolote likifanikiwa la reform kwenye sekta ya kilimo kwenye maeneo fulani katika nchi yetu, inakuwa rahisi sana kuweza kufanya maeneo mengine kukopi mfumo na kuutekeleza. Watendaji wa vijiji, naomba nimshukuru sana afisa kilimo wa kata moja kule Masasi. Ilikuwa ni kata gani ile? Yule siku ile tulifanya conference call. Masasi DC, Masasi TC. Yule dada simkumbuki jina. Nilifanya naye conference call na mkurugenzi wa bodi ya korosho. Bodi imepeleka afisa anayesimamia ugawaji wa pembejeo kwenye halmashauri. Halafu yule afisa umemwondoa? Yes. Yule afisa anapigiwa na afisa ugani kwenye kata. Anaambiwa, bwana wewe, re-registration tuliyoifanya kwenye kata hii imeathiri database. Wakulima tuliowapa mwaka jana imewafuta. Njoo turekebishe. Anajibu yeye yuko busy. Na nimemwambia Francis, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, pamoja na kuwa bodi ya korosho ni autonomy entity iko, lakini inafanya kazi ya serikali, na mwakilishi wa rais kwenye mkoa ni mkuu wa mkoa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwenye wilaya ni DC, mwakilishi wa wananchi ni mbunge. Wana haki ya kuwasimamia watu wetu wanaofanya kazi katika ngazi za wilaya. Kwa sababu yani ukiangalia kila mmoja anakuwa anajiona yeye ni autonomy. Ma-DC wasimamieni watu wa bodi walioko kwenye wilaya zenu. Lazima they must report. Wanavyopeleka ripoti bodi, lazima wawaleteni ripoti ya kazi wanazofanya kwenye ngazi ya wilaya. Lazima. Na mimi wala I will not care nikisikia DC kamtupa ndani mtumishi wa Wizara ya Kilimo kwa kutokutimiza wajibu wake.
Waziri Bashe amewaambia wajumbe katika mkutano huo kuwa hatakubali watu wachache waliue zao la korosho, kwani alipata aibu pale alipopokea mgeni kutoka nchini India ambaye alimfuata bungeni akilalamikia kuwa ameuziwa korosho iliyobadilika rangi kutoka Tanzania.
Mimi nakuaga mkweli na waambia ukweli. Tunaporuhusu mfumo wa primary market, hatujahalalisha mfumo wa Kangomba. Safari hii kila kiwanda kitaleta mahitaji yake kwamba mwaka huu kwenye contract zangu za ubanguaji nahitaji labda tani 5,000. Sisi tutakutengenezea utaratibu wa namna ya kuzipata tani zako 5,000. Na kwa yule ambaye anafanya biashara ya kutaka certification kwa ajili ya traceability, Ya korosho yake. Tutauweka utaratibu ambao utawafanya muweze kuwa na traceability ili msiathiri soko lenu kule ambako wanataka kuwa na traceability. Mfano, tumepata notification kutoka Japan ya kuhusu ufuta wetu kwamba ufuta wetu una kiuatilifu, si ndio? Yes. Sasa kama wewe ulisafirisha exporter kwa njia ambazo sio sahihi za kiutaratibu, utakapofika nje ya mipaka, na nataka niwaambieni, zao linapoingia kwenye meli linakuwa ni zao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu likiwa na tatizo kule nje inaitwa Tanzania. Lakini zao likiwa Nzega ni la mkulima wa wapi? Nzega. Kwa nataka niwaambie exporters mnaonunua mazao, lazima tu reform, twende kwenye mfumo wa TMX na mifumo ya stakabadhi ya ghala.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki Washindi Media.